Mchezaji mkubwa kutoka Burundi amejiunga na timu kubwa kutoka Tanzania ama hapa nchini Tanzania. Unafahamu ni nani? Nadhani wanategemea afanye makubwa sana kwa sababu ana uwezo mkubwa. Bila shaka muunganiko wake na Saido Ntibazonkiza Antibiotic utaleta matunda makubwa sana pale katika klabu ya Yanga pasina shaka yoyote, kwa aina ya uchezaji wa Fiston Abdul Razak ambaye ametangazwa rasmi kuwa ni wa kijani pamoja na njano, na hivyo akiwa kwenye kochi jeupe la Hersi Said. Nimeshuhudia pia kwa mara nyingine tena akipokelewa na mashabiki wengi kweli kweli walienda kumlaki. Amekuja wakati ambao Yanga ina uhaba wa majina makubwa yenye kufanya makubwa. Ni wajibu wake kuleta kile ambacho kilichofanya pia aletwe nacho. Natambua uwezo wake huko alikotoka. Yanga wana matarajio makubwa kutoka kwake. Yanga wana uchu wa kombe. Yanga wanataka kufanya makubwa kwenye mashindano makubwa. Usajili mkubwa unategemewa pia kufanya makubwa. Wacha tuone ataongeza nini kwenye kikosi cha Yanga. Karibu sana Fiston Abdul Razak ambaye kwa kiasi kikubwa alitajwa kwa muda mrefu atatua na mwisho wa siku ametua. Fiston ameingia rasmi mjini tayari kwa mapambano. Hivi kwa upande wako Fiston ni wa klasi ipi? Hadhi yake unaweza kumfananisha na mtu gani kwa ulivyomtazama na ambavyo umeshapitia pitia baadhi ya clip zake? Unaweza ukanieleza pia uzoefu wako, kwa sababu tunabadilishana taarifa na kujuzana taarifa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa pia, na unaweza ukawa ni sehemu ya wale ambao wamechukua nafasi. Sasa mara baada ya kutambulishwa kwake rasmi na kusainishwa mkataba ambao kwa penyeza penyeza ni kwamba amesaini mkataba wa miezi 6 na kukabidhiwa jezi ya wanajangwani hao. Abdul Razak Fiston ameandika hapa kiongozi Hersi Said Engineer, na kupitia kurasa wake wa mtandao wa kijamii akirifaa yale ambayo alishia kuiandika kwa kipindi kadhaa kilichopita, na ameandika hivi: niliandika tarehe 24 Julai 2020, 3 pillars of successful football club, proper management, great technical department, top class players. Katika kufikia malengo yetu tunalazimika kujenga maeneo haya matatu kwa umakini, weledi, uzalendo na mapenzi mema kwa klabu yetu. Aidha, ujenzi huu utafanyika katika muda mfupi tulionao bila kusita wala kutetereka. Hesabu siku kuanzia sasa katika safari hii itakayowavutia sasa hata vizazi vyetu vya hapo kesho. Anaandika ama anasema leo tarehe 29 Januari 2021 naandika haya ikiwa ni jana hiyo. Proper management done, great technical department done, top class players done. Kwa hiyo kila kitu kimefanikiwa. Mafanikio ni kubeba ubingwa wa Mapinduzi mwaka 2021, kuongoza ligi katika mzunguko wa kwanza. La tatu ni kutokupoteza mchezo wowote katika mzunguko wa msimu 2020-2021. Mola ametenda mema kwetu na tutaendelea kumwomba, huku jitihada kubwa za kuendelea kujenga timu yetu zikifanya ujenzi wa timu yetu umekuwa wenye kuzingatia weledi, ufanisi, huku pia tukitarajia mazuri zaidi. Tuelekee hapo kwenye mfumo wa mabadiliko transformation. Sasa wananchi, shabaha na malengo yetu ni moja tu, ubingwa wa VPL 2020-21. Twende pamoja katika safari hii ya mafanikio. Usisahau Fiston Abdul Razak ni mwananchi. Ameandika hivyo injinia mwenyewe Hersi Said kwa kuchagiza na kueleza kwamba tayari wameshakwisha kumalizana na Abdul Razak ambaye ni pacha wake na mtu mzima Saido Ntibazonkiza ambaye ni mshambuliaji mpya wa kimataifa wa Yanga, raia wa Burundi Fiston Abdul Razak ambaye anacheza kama pacha Saido Ntibazonkiza. Saido kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi tayari wameanza safari yao ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia Yanga sasa katika kipindi hichi ambacho mambo yanakwenda vizuri kwa upande wao, lakini yanakwenda vyema pia kwa upande wa uongozi wa Yanga, wakitarajia makubwa sana kutoka kwake, wakitarajia mengi sana kutoka kwake kwa kiasi kikubwa, na kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kuwasaidia wananchi kuweza kutimiza kile ambacho kina tarajiwa kutoka kwake, pia ikiwa wanamtaja kama mtambo wa mabao, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Abdul Razak ambaye ni mtambo wa mabao Ikiwa ni Januari 29 akiwa amewasili rasmi katika ardhi ya Tanzania na kujiunga na timu hiyo. Raia huyo wa Burundi pia ni ingizo jipya kwenye usajili wa dirisha dogo ambao umefungwa Januari 15, 2021 mara baada ya kufunguliwa Disemba 16, 2020. Ni chaguo la kocha mkuu Cedric Kaze ambaye amekuwa akipata tabu kwenye safu yake ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Michael Sarpong, raia wa Ghana mwenye mabao 4 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Aliweza kufanya vizuri na timu yake ya taifa ya Burundi kwenye michuano ya AFCON mwaka 2019 ambako aliweza kuwa moja ya washambuliaji ambao walitupia mabao 6, jambo ambalo limekuwa pia likimuongezea thamani ama CV yake ikiwa kubwa sana pindi ambako limekuwa likijadiliwa jina lake ndani ya mitaa ya Jangwani, Twiga na Jangwani, na haikuwa na wasiwasi juu ya rekodi hiyo mara tu baada ya kuwasilishwa kwa jina hilo, wala hakukuwa na tabu juu ya kumshusha hapa. Aliweza kufanya vizuri sana. Alipokelewa na viongozi wa Yanga wakiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga na ni mkurugenzi ndani ya kampuni hiyo ya GSM ambao ni wadhamini wa timu hiyo kwa kiasi kikubwa. Mashabiki wa Yanga pia walijitokeza kwa wingi wakiongozwa na ofisa mhamasishaji Anton Nugaz, mzee wa Wape Salam, naye alikuwa ni sehemu ya hao mashabiki waliokwenda kumlaki na kumpokea mchezaji wao mpya wanamuita mtambo wa mabao. Fiston amesema kuwa atafanya vizuri kwa kuwa kazi yake ni mpira, hivyo mashabiki wampe sapoti yake na hata waangusha. Nyota huyo pia amesaini deal la miezi 6 ambalo lina kipengele cha kuongezewa mkataba ikiwa atafanya vizuri ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo safari ya Fiston Abdul Razak imetamatika mara baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali za kwamba anakuja na mwisho wa siku amekuja sasa na yuko nchini tayari kuweza kuwatumikia wananchi na kuona msaada ambao anaweza kautoa kwa wananchi, kwa maana ya kile ambacho walikikosa kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na matokeo kwa maana ya magoli mengi, matokeo hakika pale ambako wanacheza timu zingine tofauti tofauti. Michael Sarpong kama amekosa makali mbele ya eneo la ushambuliaji la Yanga, licha ya kwamba kuletwa kwake aliletwa akiwa na wakati mzuri sana kwa maana ya mapokezi yake, lakini pia hata namna ambavyo alikuwa akimzungumza, records zake huko alikotoka na mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni yetu macho na masikio kuona kile ambacho Fiston Abdul Razak anafaa kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho anaweza akakifanya na kuweza kutengeneza uwiano mkubwa na ulingano, lakini pia kutengeneza unaweza ukasema ile combination ya kwake yeye pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hii ni moja kati ya nyakati ambazo ama hizi ni moja kati ya nyakati ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona namna ya kutimiza na kuunganisha kwa pamoja zaidi namna ambavyo makali anaweza kawa katika eneo la ushambuliaji la Yanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Mimi naitwa Kevin Overt kutoka hapa Voice Kitaa TV.